Herodotus ni mtu aliyeishi kiasi miaka 500 hivi kabla ya kuzaliwa Kristo. Herodotus, kwa watu wanaosoma historia wanamfahamu, ni Mgiriki ambaye yeye na kina Ibn Khalduni wanazungumzwa sana katika masala ya ukusanyaji wa data na katika masala ya uandishi wa mambo ya kijamii. Huyu bwana alitembea dunia nzima kipindi kile ambacho kabla ya kuzaliwa Nabii Isa miaka zaidi ya 500. Ni zamani sana. Kwa hiyo safari yake ilikuwa ya tabu sana. Katika ardhi alizotembelea ni Misri, na katika maneno yake maarufu wa Misri wanayozungumza ni yale maneno aliyosema Misru hibatun Nili, kwamba Misri imezawadiwa mto Naili, yani bila mto Naili hakuna Misri. Sasa wa Misri wanapofundisha masala ya civilization, wanafundisha watoto wao katika syllabus yao kwamba haya maneno ya Herodotus ni mazuri sana, lakini yana kasoro. Kasoro yake ni nini? Kasoro yake ni kwamba yalitakiwa yaongezewe kwamba yaseme hivi: mto Naili ni zawadi ya Misri na wa Misri wenyewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lau pangekuwepo na mto Naili lakini hapakuwa na akili ya kuutumia vizuri, bado ingekuwa si zawadi. Kwa hivyo imekuwa zawadi kwa sababu gani? Kwa sababu wale waliopewa wamejua thamani na wakaiona fursa. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anapokupa fursa, ikiwa hujaiona, haiwi zawadi, haiwi na maana yoyote ile. Na sisi sote tatizo letu ni hilo la kwamba je, tunaweza kuziona fursa ambazo tunazo? Na ndio leo hii kuna wawezeshaji ambao kazi yao kubwa ni kuwaonesha watu zile fursa ambazo hawazioni. Na mara nyingi sana anayezaliwa katika mji fulani huwa ni kipofu, anaishi kimazoea. Na miji mingi huendelea kwa kuhamia watu, sio kwa wale wenyeji. Wale wenyeji mpaka mara nyingine washikwe mkono au waone mwingine namna gani ameziona fursa. Kwa hivyo unaweza kwenda katika mji wa watu, wewe ukaenda Shinyanga pale, ukaenda Singida, ukaenda Tabora, ukayaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Kwa nimefika kule, masha Allah, kule bwana, ukifanya shughuli fulani unaweza ukaendelea. Ni wachache sana katika watu wa kimji wanaoweza kuzitambua fursa wenyewe. Sasa haya ni maneno muhimu sana, yanafaa kuandikwa kwa dhahabu, haya ya Herodotus na hayo yaliyoongezwa.